Karibu mwanamichezo ndani ya Mpenja TV tuyazungumze mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, anahakikisha kwamba anakupa picha iliyo safi kabisa. Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefo Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni lakini pia majumbani, basi usisite kuwaona Kefo Security. New Tag Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza hapa na ofisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wajelajela Tanzania Prisons, Bwana Chacha Waisaka, tuambie maandalizi yao yakoje, mipango ikoje kwenda kumvaa mnyama mkali Simba Sports Club hapo kesho katika dimba hili la Jamhuri mkoani Morogoro. Chacha Waisaka, uko njema?
Niko poa.
Mambo yako yanakwenda?
Good kabisa.
Sifa ya Wakurya ni ipi?
Kwanza wakarimu. Sisi wakarimu, lakini kuna sifa tunapewa bwana, tunaambiwa sisi watu wa jeshi yani. Yaani ukisikia Mkuria unajua huyu, hapana sio wababe.
Wababe.
Ukisikia Mkuria unafanya kazi gani? Almost lazima utasema huyu mwanajeshi huyu.
Hivi wengi ni kweli wanajeshi wengi?
Fanya tafiti sasa, wewe si mwandishi?
Ndio nianze sasa hivi.
Fanya tafiti uone.
Bwana, kupitia Mpenja TV hebu niambie sifa ya Wakurya. Chacha ananiambia kwamba wengi ni wanajeshi, lakini akaniambia mimi nifanye tafiti. Wewe pia niandikie hapo kupitia Mpenja TV.
Umesema ya ukarimu.
Na ukarimu pia. Nilisahau hiyo. Sawa, Chacha, nimefurahi tumekutana hapa na nimeona kikosi kinaendelea kujinoa hapa. Tuambie maandalizi yenu ya mwisho mwisho yako vipi, lakini pia kwa upande wa kikosi, benchi la ufundi, hali iko vipi?
Yes, maandalizi tuishamaliza. Unajua ukisema unajiandaa sasa hivi kwenda kuwakabili Simba utakuwa unakosea au utakuwa hujajipanga. Sisi tulishafanya maandalizi kipindi cha dirisha dogo. Ndio maana tukasajili, tukaongeza wachezaji almost 7 waje waipe nguvu kikosi chetu. Unaona na wachezaji ambao tuliongeza wanacheza kwenye timu. Ali Msengi, Talik Simba, Jacob Benedicto wanatusaidia kwenye timu. Kwa hiyo hapa tunafanya tu rasha rasha za mwisho kabla ya kwenda kuwakabili Simba siku ya kesho saa 10 jioni. Lakini baada ya mchezo wa kesho saa 10 jioni tutakuwa na mchezo mwingine hapa hapa jijini Morogoro dhidi ya Wakatami wa Mtibwa, utakuwa tarehe 9 katika uwanja wa Manungu. Tumesafiri tangu juzi, tumeingia Morogoro, tulikuwa na wachezaji 26 pamoja na viongozi 10 kwa maana ya benchi la ufundi na viongozi wengine. Timu iko vizuri, hakuna hali ya majeruhi, hakuna mchezaji ambaye tunahisi ataukosa mchezo kwa namna moja au nyingine. Wachezaji wetu hawa, head coach Ahmadi Ali anajiandaa kwa ajili ya kuleta kitu kizuri au kuleta kitu bora kwenye uwanja wa Jamhuri. Ukiangalia kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, Tanzania Prisons ni moja ya timu bora kwenye ligi kuu. Hauwezi ukataja timu ambayo imeperform vizuri bila kuitaja Tanzania Prisons.
Ni kweli.
Yes.
Hongereni kwa hilo.
Tunashukuru Mungu.
Sawa, umesema kwamba hapa mnajiandaa, mnapiga kama rasharasha, lakini mvua kwa maana huko ilishapiga, lakini sisi tunasema kwamba ikianza rasharasha mambo yanakuja huko mbeleni.
Tulishamaliza.
Bila shaka umewatizama Simba Sports Club, wanakuja kwenu wakiwa na makali kweli kweli. Wametoka kutinga robo finali ligi mabingwa Afrika kwa kishindo, wamemchabanga Jwaneng Galaxy goli 6-0. Lakini tukiwatizama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 3, wana alama 36. Ninyi mko nafasi ya 6, mna alama 24, tofauti ni 12. Mkitizama hizo takwimu lakini pia performance ya Simba Sports Club, vipi, hakuna hofu ama mnaingia kwa tahadhari gani hapo?
Kwenye makaratasi au kihistoria pamoja na takwimu, Simba ni timu bora. Lakini kwa siku za hivi karibuni sisi ni bora zaidi kwa sababu kwenye mechi 7 tumepoteza mchezo mmoja. Vile vile Simba wameshinda katika ligi ya mabingwa, mechi ambayo ilikuwa ni lazima washinde ili wafuzu kwenda hatua inayofuata robo finali. Ligi ya mabingwa na ligi ya NBC Premier League ni ligi mbili tofauti kwa maana ya wachezaji, kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya performance na uhitaji wa matokeo. Sisi tunaamini tuna kikosi kizuri. Sisi tunaamini tuna kikosi kizuri. Tunaweza tukamtaja Zabona, mmoja wa wachezaji wazuri, tunaweza tukamtaja Samson Mbangula, tunaweza tukamtaja Jumanne Elfadhili na wachezaji wengine wote ambao wanaunda kikosi chetu. Haitakuwa mechi rahisi. Simba ni bora kama ulivyosema, na ili upambane lazima uheshimu ubora wa timu pinzani. Kwa hiyo kwa currently Simba imekuwa bora, lakini sisi ni bora kwa sababu kwa kitakwimu ukiacha hizo za ligi ya mabingwa ambazo wamekuwa nazo, sisi tuna situation nzuri sana ya kushinda. Tumefunga goli karibu katika kila mechi. Yaani ile Tanzania Prisons ya zamani ile haipo sasa. Sasa hivi katika kila mechi tumekuwa tukipata magoli. Na mmeona performance ya mchezaji mmoja mmoja imekuwa performance nzuri sana. Nafikiri au naamini inawezekana nikawa napigia watu chapuo, lakini naamini mchezaji bora wa mwezi anaweza akatoka Tanzania Prisons. Kwa hiyo ile winning situation tuliyokuwa Sasa hayo ni mambo ya huko, lakini kwa
Ambaye ni nani? Wewe mwenyewe ukitizama, sababu unaruhusiwa kutoa yani maoni yako kwa namna ambavyo unaona ni maoni yako wewe.
ndio natoa maoni hapa kwa namna ambavyo mchezaji mmoja mmoja au wachezaji wetu wana perform, tunaamini sisi au tunatamani mchezaji bora wa mwezi atoke Tanzania Prisons. Unajua hivi ni vitu, mpira unaonekana, unaona namna Zabona anavyocheza, unaona namna Mbangula anavyofunga, unaangalia combination na unaamini yes, tunaweza tukapata kitu chochote. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho tuko tayari, tumejipanga, tunaheshimu Simba. Ni huwezi ukaingia uwanjani kwa kumdharau Simba. Simba ni big team, wana coach mzuri, wana wachezaji wazuri, lakini sisi tuna experienced players. Wachezaji wetu wengi wana misimu zaidi ya 5 kwenye ligi. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, ila sisi tumejiandaa kuwapa surprise Simba.
Mmejiandaa kuwapa surprise Simba, lakini wakati huo kuna maingizo mapya kwa Simba Sports Club ambao pengine mmewatizama tu wakiwa wanacheza, lakini kesho mnakwenda kukutana nao uwanjani. Wapo wakina Pa Omar Jobe, Freddy Michael, Babakar Sare, lakini Ladack Chasambi ambaye ni mtoto hapa Morogoro, yani anakuja katika uwanja na ufahamu vizuri sana.
Wa nyumbani.
Yuko Sale Karabaka. Mkitizama hapo pengine hakuna pressure yoyote.
Yes, hata sisi tuna wachezaji ambao wamecheza Morogoro. Unamzungumzia Jamal Masenga, Doto Shabani, wote hapa viwanja vya Morogoro wanavifahamu vizuri. Lakini tunaamini wamesajili wachezaji wazuri. Sisi hatuwezi kuzungumzia sifa za mchezaji mmoja mmoja. Unapoenda kucheza na timu kama Simba lazima uzungumzie kila kitu, yani combination ya timu nzima. Hauwezi ukamwaza Chasambi ukamwacha labda Chama, hauwezi ukamwaza mtu fulani ukamwacha mtu fulani. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana na Simba ya ambayo itakuwepo uwanjani, wale wachezaji 11. Hatuna shaka na ubora wa kikosi chetu, hatuna shaka na ubora wa wachezaji wetu, hatuna shaka hata kidogo na ubora wa mwalimu, na hatuna shaka na lineup ambayo itapangwa kesho.
Nilichopenda ni kwamba umemtaja Chama. Chama bana, kwenye mechi ngumu anafanya maamuzi ya kikubwa zaidi na magumu zaidi.
Zabona Mayombya kwenye raundi ya pili kitakwimu, kwenye raundi za pili zote ndio mchezaji ambaye huwa anawaka zaidi, bila kumsahau Benjamin Edward Asukile atakuwepo.
Ba mdogo.
Yes, atakuwepo.
Kwamba unaambia kwamba Asukile yupo kuchomekea kama kawaida.
Asukile yupo. Ingekuwa mechi ya nyumbani mgeni rasmi angekuwa Asukile.
Ha? Kumbe na nyinyi mnatamani kuiona ile mgeni rasmi kama ilivyokuwa kwa Inonga kule.
Si unaona performance?
Aliubonda.
Si unamuona ba mdogo vitu anavyofanya? Kwanza anachomekea mwanzo mwisho. Hapa anapiga upara. Hakuna mchezaji mwenye upara ambaye hajui mpira.
Kumbe. Hebu tuanze kuchunguza wachezaji wenye upara.
Angalia Zidane, angalia Zidane, angalia watu. Waangalie wachezaji wa Ulaya wenye upara wanavyoubonda. Kwa hiyo Asukile atakuwepo.
Sawa, nilichopenda hapo Chacha, kumbe unasema kwamba ingekuwa inawezekana mngempa mgeni rasmi. Kwa maana hiyo kumbe wewe unafuatilia kwa majirani yanayofanyika.
Yes,
Simba ametoka kucheza na Jwaneng, mgeni rasmi alikuwa Inonga, lakini tulishuhudia pia Kibu Dennis. Inonga juzi amefanya vizuri, Kibu Dennis alifunga goli, lakini kwa upande wa kule Yanga tunaona mpaka sasa hivi watu wana bleach kichwani, walichomekea Max Nzengeli, walivaa
wangefungwa wale sijui ingekuwaje.
Kwamba wale wenye bleach kwamba Yanga.
Hali ingekuwa mbaya. Lakini unajua lazima kwanza lazima umheshimu mpinzani. Huu ni mpira wa miguu. Lazima umheshimu mpinzani, lakini pia umfuatilie. Hauwezi ukaja kucheza na mpinzani wako hujafuatilia, hujui formation, hujui wachezaji wake bora, hujui chochote. Huo utakuwa sio mpira. Sisi tunafanya research, tuna video analysis coach, tuna makocha wasaidizi wawili, Shabani Kazumba pamoja na Shabani Mtupa. Tuna head coach, tuna manager ambaye amecheza mpira Laulian Mpalile, tuna mratibu Oswald Morris ambaye amecheza mpira na ndo mfungaji bora wa muda wote kwa timu ya Tanzania Prisons, goli 14. Kwa hiyo kuwafuatilia ni jambo la kawaida, sio jambo la ajabu kuwafuatilia vitu ambavyo wanafanya. Lakini kitakachotokea uwanjani kama nilivyokuambia inaweza ikawa surprise. Simba wasitudharau. Wasitudharau kwa sababu sisi tumejipanga kupata matokeo katika uwanja wa huu hapa Jamhuri Stadium.
Sawa. Katika namna ya kubrandi mechi kama hivyo ambavyo umesema unafuatilia, wengine wamepaka blichi, walichomekea, wengine wana mgeni rasmi. Bila shaka kuna kitu ambacho na wewe unakichota ama kujifunza kama msemaji.
Yes, lazima unajua sasa hivi tasnia ya habari kwenye soka la mguuni kwa maana ya mpira wa miguu imekuwa sana. Zamani haya mambo hayakuwepo sana. Ndio maana sasa hivi maafisa habari au wasemaji wamekuwa ni brand kwenye timu.
Tumeona kipindi fulani Haji Manara alifanya vitu vikubwa sana pamoja na watangulizi wa timu zingine ambazo walipita. Kwa hiyo tukashawishika au teknolojia inahitaji vitu kama hivi. Ndio maana sasa hivi timu nyingi sana zimeajiri maafisa habari kwa ajili ya kupush timu, kutengeneza content na kuiweka timu karibu na watu. Kwa hiyo kujifunza sio jambo baya. Kitu kama ukifahamu unajifunza, tuna nafasi ya kujifunza, lakini unachukua vile vilivyo bora au vile vyenye faida na kwenda navyo. Vile ambavyo kifalsafa ya timu au kwetu havifai tunaachana navyo. Hauwezi kuchukua kila kitu unapojifunza. Kile kilicho bora unabeba unakiongezea kwenye dawati lako.
Kwa unakiri kwamba huwa unachota kidogo.
Yes, lazima kujifunza hakuna mwisho. Aliwahi kusema mtu mmoja, mpaka kufa unajifunza, kumbe ndo nakufa hivi. Kwa hiyo kujifunza hakuna mwisho, lazima ukubali kujifunza.
Sawa, morali ya wachezaji iko vipi?
Hali na morali ya wachezaji iko vizuri. Kwanza ni kutokana na matokeo ambayo tumeyapata katika uwanja wa Sokoine. Baada ya kufungwa na Yanga tulikuja tukamtandika Singida. Baada ya hapo tulipata sare na Azam, lakini pia Tabora alikufa 2-1. Kwa hiyo kwa matokeo ya mechi tatu zilizopita tunamshukuru Mungu, hali imekuwa juu. Lakini mchezaji mmoja mmoja ukiongea naye anakwambia kabisa kwamba ni lazima tupate kitu kwenye mechi ya kesho dhidi ya Simba. Ndio maana wanafanya mazoezi, wamekuwa, nitakuibia siri, wachezaji wamekuwa wakihamasishana kufanya mazoezi binafsi.
Hebu niambie.
Pale tulikofikia kuna kasehemu, kuna gym. Mazoezi tunafanya jioni saa 10, lakini tukitoka hapo unakuta wachezaji wako gym wanafanya session binafsi. Lengo ni kusaidia timu ya jeshi kwa maana ya jeshi la magereza, kuipambania nembo ya jeshi kwa maana ya nembo ya magereza. Lakini unajua anapofanya vizuri maana yake ni kwamba hata yeye kiwango chake, rekodi zake na branding yake inakuwa. Kwa hiyo hali iko juu, wachezaji kama unavyoona wanafurahi, wanaenjoy mazoezi, na sasa tuna muunganiko mzuri sana kwa maana ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tunaamini tunaweza kupata kitu katika mechi ya kesho. Kwa hiyo watu wapenzi wa soka wa Tanzania Prisons, mashabiki wa timu yetu na wanaopenda soka waje watusupport. Unajua waje watusupport kwa sababu mpira unachezwa kokote. Simba wanaweza wakaja na mentality ya kushinda, lakini sisi tukacheza mpira mzuri. Mtu akicheza mpira mzuri hata kama sio timu yako unaweza kumshangilia. Kuna mashabiki wameanza safari kwa ajili ya kuja kutusupport. Mashabiki kutoka Mbeya wa timu yetu ya Tanzania Prisons, mashabiki kutoka hapo Chalinze kuna tawi letu la Friends of Prisons Bwawani, lakini mashabiki kutoka Dar es Salaam na mikoa ya karibu. Kwa hiyo na sisi tunaweza kwenye jukwaa letu tukawa wengi kidogo. Tutakuwa na mchezaji wa 12. Kwa hiyo mechi itakuwa, nafikiri itakuwa 50-50 mpaka tunaingia uwanjani, mechi itakuwa 50-50.
Sawa, Chacha, nijuze kuhusiana na malengo yenu. Kila timu inakuwa na malengo kwenye msimu fulani. Tukiona Tanzania Prisons kwa rekodi ambazo wamekuwa nazo hivi karibuni, mnafanya vizuri sana, ndio maana tukawapa hongera na mwenyewe ukasema kwamba mnafanya vizuri kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kama timu. Malengo yenu kwa msimu huu wa 2023 2024 ni yapi?
Nitakwambia ukweli. Sisi wajelajela tuna hulka ya kusema ukweli. Hatukuanza msimu vizuri chini ya head coach aliyokuwepo Fred Felix Minziro, Majeshi Baba Isaya, hatukufanya vizuri. Amekuja Hamadi Ali, ame improve sana viwango vya wachezaji. Ameinua sana kiwango cha mchezaji mmoja mmoja pamoja na timu. Sasa wakati tunaanza ligi, mlezi wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka aliweka malengo kwamba tuhakikishe tunamaliza in top 6, yani katika nafasi 6 za juu wakati tunaanza ligi. Bahati mbaya sana hatukufanya vizuri. Bahati mbaya inatokea, unaweza ukawa na kocha mzuri na wachezaji wazuri, timu isipate matokeo. Kwa hiyo baada ya kubadilisha kocha, mlezi wa timu kwa maana ya mkuu wa jeshi la magereza Mzee Ramadhani Nyamka alimwambia head coach kwenye kikao wakati anamkabidhi timu, akamwambia fanya unavyofanya tumalize katika top 6 msimu huu, kwa maana ya kwenye NBC Premier League.
Zile nafasi 6.
Yes, tumalize katika nafasi 6 za juu. Timu ilikuwa mbali sana, timu ilikuwa na hali mbaya, ilikuwa dhaifu ile hali. Lakini tumebadili gia angani, tumecheza mechi hizi tumepata matokeo. Tangu kocha ameichukua timu, tumepoteza mechi moja tu, mechi ya Yanga. Nafikiri na tulidraw na Ihefu pamoja na tulipata draw ya Azam. Kwa hiyo kitu hicho kimetufanya tukae na kujiuliza mara mbili. Tunataka tumpe surprise mkuu wa jeshi. Tumeona kumbe inawezekana. Kabla ya mechi ya jana au ya juzi tulikuwa tunaenda vizuri. Tulikuwa tunaenda vizuri, lakini sasa tuko nafasi ya 6. Sasa ili tung'ang'anie au tuongeze malengo yetu, lazima tufanye vizuri. Kwa Kwa hiyo tunachotaka sisi kumpa supplies mkuu wa jeshi, kuwapa supplies wapenzi wa soka ni kumaliza katika nafasi nne za juu. Tumewahi kufanya hivyo kwa taarifa. Tumewahi kufanya hivyo kwa kuchukua kombe la ligi ya Muungano. Tulikuwa na viongozi wetu ambao wapo kwenye kina Oswald Morris na walioiwakilisha jeshi au nchi kimataifa. Kwa hiyo wana encourage wachezaji, wanawaambia umuhimu wa kumaliza katika nafasi nne za juu. Unajua tumeshakaribia na yani tumeshakaribia mafanikio. Sasa tunataka tumalizie hiki kilichobaki ili tuwakilishe jeshi, lakini tutengeneze rekodi sisi kama timu. Tunatamani, tumebadili gia angani, tunatamani tumalize katika top 4.
Bila shaka ukimaliza katika zile nafasi 4 za juu unataka kwenda kucheza kimataifa.
Yes. Malengo ni kucheza kimataifa na tumeweka nafasi nne kama general. Hatujajipangia tumalize nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Tofauti yetu na timu ambayo iko nafasi ya tatu au ya nne ni almost game tatu au nne, point tatu, point 9 hadi 12. Kwa hiyo sisi tunaamini inawezekana, tumeshinda michezo nyumbani, kwa nini tushindwe kushinda ugenini? Tunaamini lolote linaweza likatokea. Tukitoka hapa tunaenda kucheza na Mtibwa, tukitoka na Mtibwa tutaenda kucheza na JKT Tanzania tarehe 13. Timu ngumu, yes, timu ngumu lakini yes, kwa Tobias Kifaru Lugalambwike tutaenda kwa Masau, kakaangu huyo wa kwetu.
Masau Bwire Mtibwa kwa Tobias Kifaru.
Timu ngumu lakini tunaamini tunaweza tukapata chochote. Timu bora lazima ishinde ugenini.
Chacha, historia imeandikwa Tanzania kwa mara ya kwanza kuingiza timu mbili kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tena hatua ya robo fainali. Hii imekuwa ni faraja kiasi gani kama wewe Mtanzania?
Yes, mimi kama Mtanzania lakini mdau wa soka au mwanamichezo, kiukweli nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kwanza tumetengeneza historia, lakini pili maana yake kuingiza timu mbili hatua ya robo finali ligi ya mabingwa, maana yake soka letu limekuwa. Lakini tatu, rekodi zimekuwa za timu hizo, lakini pamoja na sisi. Nne, naamini kiwango cha mpira au kiwango chetu kwenye kama nchi kitakuwa, watu watatutazama kwa jicho tofauti. Zamani au kipindi hicho wakati sisi tunakuwa, haya mambo kutokea yalikuwa ni nadra, lakini sasa hivi tunaona haya mambo yanatokea. Timu hizi zimekuwa zikishinda kokote. Timu hizi zimekuwa zikipambana na kupata matokeo katika nchi yoyote au sehemu yoyote. Kwetu sisi tunafarijika na tunaamini yes, kwa namna ambavyo hizi timu zimeperform, sifa ni ya Watanzania, sifa ni ya nchi, sio sifa ya timu moja moja. Kuna sifa za timu moja moja, lakini kuna sifa ya kiujumla ya Watanzania. Na mimi kama Mtanzania, kama mtu wa soka, nimefurahi. Tunatumia gap hilo la kusema kwamba timu fulani au hizi timu mbili zimeingia robo finali, kwa nini na sisi tusitumie gap hilo kumaliza in top 4? Kwa hiyo tunachukua kama challenge sisi binafsi kama timu pamoja na wachezaji na benchi la ufundi kuona kwamba kumbe haya mambo yanawezekana. Kama tumeweza kuingiza timu mbili robo finali, kumbe sisi tunaweza kumaliza top 4.
Hakika nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kwenye mchezo.
Nashukuru sana. Asante.
Sawa, ni Chacha Waisaka, huyo ni ofisa habari na mawasiliano wa Tanzania Prisons. Tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa kesho tarehe 6 mwezi wa 3 2024 majira saa 10 za jioni katika dimba hili la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Na hii ikiwa amezungumza hapa maandalizi yao na tumeshuhudia wakiwa wanaendelea kujinoa. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Fuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.